KMC, nyota wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga Kenneth Mkapa amesema matokeo wanayoyapata hivi sasa klabu ya soka ya Yanga ni kutokana na mabadiliko ya mara kwa mara ya makocha na hata wachezaji. Mkapa ambaye kwa sasa ni kocha wa klabu ya soka ya Njombe Mji ya mkoani Njombe amesema kuna matatizo mengi katika kikosi cha Yanga na hata katika suala la usajili ni tatizo kubwa ambalo GSM wanapaswa kutulia ili wasije wakaumia katika kikosi ambacho wanapanga kukitengeneza kwa msimu ujao. Amezungumza nasi kwa marefu na mapana yake, alafu tutakuja kuzungumza kwa pamoja kina uhalisia anachokizungumza.
Kitu kimoja ambacho naweza kusema kuhusiana na Yanga, sio kwa mechi ya jana tu, karibu mechi zote za hapo nyuma, ni kama timu kila siku inakuwa mpya. Timu kila siku inakuwa mpya kwa maana ya kwamba imetoka kwa Zahera, Zahera baada ya muda mfupi ikawa na Master Charles Boniface, baada mfupi ikawa kwa Luke Aime, baada ya muda mfupi kukawa na Corona, watu kila mtu amefanya mazoezi kivyake vyake. Baada ya hapo watu wamekuja tena wamefanya mazoezi kwa muda wa siku 10 wametafuta hizo light match, alafu baadaye wameingia kidogo kwenye mechi ya level yao dhidi ya KMC. Matokeo yake ndio hayo wameyapata. Mimi ninachoweza kukiona hapa ni kwamba kumekuwa na pitapita za wachezaji wengi sana, ambapo mpaka siku za nyuma hapo kidogo karibuni, baada ya kupata mwalimu huyo Luke Aime, timu hii imekuwa ina wachezaji ingia toka karibu katika kila mechi. Leo wanacheza hawa, kesho wanacheza hawa, kesho kutwa wanacheza hawa, kesho kutwa wanacheza hawa. Kuja kujumlisha haya mapumziko ya kulazimika sababu ya COVID na wachezaji kuwa katika hali tofauti hiyo, matokeo yake kurudi tena kujaribu kujibuild upya. Haya ndio ambayo kwa vyovyote wamestahili kuyavuna, kwa sababu ukizingatia huko nyuma hawakuwa stable mpaka saa hizi kurudi tena, ni kuna mambo mengi ambayo saa hizi wanatakiwa kuyafanya kurudi kwenye hali yao ya kawaida kabla ya kurudi tena kwenye kutafuta namna ya kucheza ambako pia walikuwa wanakuhangaikia katika michezo ya nyuma. Hapa karibuni baada ya kuwa wamerudi, kwa vyote watakuwa wanahangaikia speed, wanahangaikia strength, wanahangaikia mambo ya power, alafu waangalie mentally ikoje, ndio warudi kwenye condition na mbinu za kucheza, kitu ambacho bado hawajafikia huko. Kwa hiyo kukutana na timu ambayo pengine iko tayari kama KMC ambayo inasemekana wao walikuwa wanafanya mazoezi muda mrefu kabla hata ruhusa haijatoka, sina hakika, lakini ni vitu ambavyo nilikuwa nasikia. Kwa hiyo wamekutana na watu ambao wako tayari na nadhani kwa namna hiyo maana yake walikuwa na nidhamu ya kitu walichokuwa wanakifanya. Kingine ni kwamba watu wa Yanga unajua wana mihemko sana kutokana na ukubwa wa timu yao na haya mambo ambayo wanayafanya sasa hivi, hizi transaction wanazozifanya ni kama vile wanajiona wao wanastahili kuifunga timu yoyote ile, kitu ambacho kwenye mchezo wa mpira sio sahihi, na sio sahihi kwa sababu kwa kusema ukweli, kwa wachezaji ambao Yanga wanao sasa hivi hawawezi kuifunga timu yoyote. Kuna timu wanaweza kuzifunga, lakini kuna timu hawawezi kuzifunga. Lakini kwa jinsi ambavyo mashabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga ambavyo wana mhemko, wao wanahitaji kuweza kuifunga timu yoyote, kitu ambacho sicho kiasi ambacho kinaweza kuwasumbua aidha sana wachezaji, aidha sana watu wa benchi la ufundi. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba Yanga walistahili kipigo walichokipata. Wanatakiwa wajipe muda kama ambavyo viongozi wao wakuu na GSM wadhamini wao wanavyojipanga kuweza kuiandaa timu ya utayari kwa ajili ya mwaka kesho.
Lakini hapo hapo Ken Mkapa, wewe ni kocha na mchezaji mwenye experience kwa mapinduzi ama kwa mabadiliko ambayo yanapangwa na GSM na uongozi wa club ni yale yale kwenye maingizo mapya ya wachezaji. Do you think au unafikiria kwamba Young Africans inaweza kuangukia kwenye changamoto ile ile ambayo wanakutana nayo msimu huu? Kwa sababu msimu uliopita Zahera aliingia kwenye mkumbo huo wa kufanya usajili mkubwa, lakini mwisho wa siku ndio haya tunayozungumza hivi sasa.
Usajili mkubwa uendane na usahihi wa wachezaji ambao wanastahili kuchezea timu. Unaweza kufanya usajili mkubwa ambao ukubwa wake sisi tunauzungumzia kwenye vyombo vya habari hasa, alafu kwa kutana na watu ambao wachezaji ambao wanaingia pale lakini hawastahili kuichezea hii timu, majina na matangazo mengi, mwisho wa siku kazi kiwanjani hamna. Mimi nafikiri hawa watu wa GSM ambao ndio watoaji wa pesa wakubwa wa hii timu wawe makini sana katika kusajili wachezaji ambao wao wanataka kuiweka kwenye hadhi ambayo wao wapo sasa hivi katika klabu ya Yanga. Na mashabiki vile vile wawe na subira. Mambo haya ya mpira haiwezi kuwa kama Bandika tu maji ya moto kwenye gesi dakika 2-3, yamechemka, unakunywa chai. Ni mambo ambayo yanataka muda. Hata hayo mabadiliko wakichukua hao wachezaji wa sahihi pia ambao tunawasema, wanaweza wakajikuta wanachukua msimu mmoja au miwili kukaa sawa, alafu kuleta tija ambayo kila mtu anaitarajia. Haiwezi tu kuwa mara moja.
Lakini la mwisho, Mkapa, kwa namna ambavyo unawatazama watu wanaotajwa sana, mtu kama Yikpe pamoja na Molinga, si viwango vya kuchezea Young Africans?
Mi kwa maoni yangu, mi Yanga nimecheza nafasi nyingi ba. Sikuambii kwa sababu sina nidhamu ya wachezaji. Nakuambia ukweli kabisa kutoka moyoni mwangu. Katika umri huu nilionao mimi sasa hivi naweza kufanya kitu kizuri kuliko hao akina Molinga, sijui akina Yikpe ambao watu hawaelewi. Yanga kaka ni timu kubwa sana. Kuna watu hapo wamekuwa wanailaghai hiyo timu kwa kutumia au kuhujumu pesa nyingi sana za usajili kwa kusajili wachezaji ambao hawastahili kuichezea hiyo timu. Na kitu kibaya ni kwamba ndio hao hao wanaaminika kuendelea kuwepo katika nafasi hizo za kuweza kuleta hao wachezaji bila kujali athari ambazo watu wengine wa nje wanazipata. Hao wachezaji kwa kusema kweli viwango vyao ni vidogo sana. Huwezi kumchukua mchezaji kwa mfano Molinga alivyokuja pale Yanga, mtu wa kilo sijui 90. Mchezaji kweli ana kilo 90 alafu aende akachezee Yanga, uanze kazi ya kupunguza kiwango chake cha uzito alionao ndio aje kufikia hali ya kuweza kuisaidia hiyo timu.
Lakini Kenny kilo 90
Wengine watasema huyo huyo ndio anafunga magoli mengi, lakini kuna watu wengine ambao wangeweza kuwa sahihi wakachukuliwa moja kwa moja wakafanya kazi nzuri zaidi kuliko yeye. Kwa nini wajiingize huku kwenye hali ya kusubiri leo nzuri kesho mbaya, leo nzuri kesho mbaya? Hiyo sio hadhi ya aina ya wachezaji ambao Yanga wanastahili kuwepo bwana.
lakini wakina Romelu Lukaku, wakina Drogba walikuwa na kilo za kutosha, wanapambana na wanafanya vizuri, si kwamba
Mwenyewe umesema wanapambana, mwenyewe umesema wanapambana. Hebu angalia kati ya hao uliowataja na huyo Molinga, nani ambaye anafanya hicho kitu ulichokisema? Umenielewa vizuri? Molinga anaweza akaangushwa chini na mtu mdogo kabisa mpaka ukashangaa, huyu mbona hatumii nguvu zake vizuri?
na Yikpe pia,
Huyo Yikpe mipira anapishana nayo. Kwa maoni yangu, mpira unaenda huku, yeye anaenda huku. Unaona bwana? Hiyo ni vitu ambavyo wakati mwingine unaweza kusema kwamba labda wangesubiri sana, lakini kwa nini si kusubiri kwa mtu ambaye ni sahihi moja kwa moja kuliko kwa mtu ambaye unaona ana matatizo moja mbili tatu kuweza kuichezea hiyo timu hapo? Hivi tumekosa kweli wachezaji ambao wanaweza wakaifanyia wakaletea hiyo tija timu moja kwa moja tangu kuingia kwao, kama ambavyo watu wanaona kwa Morrison kwa mfano, hakuna wachezaji wa kariba hiyo ambao wanaweza wakaichezea hiyo timu wakaletea sifa moja kwa moja kuliko kuchukua mchezaji ambaye kama mtu umekuja na uzito huu uliokuwa nao, maana yake ulikuwa wewe ufanye hiyo kazi, na kama umepewa mapumziko haya kidogo tu umerudi tena kwenye uzito ule ule, maana yake sio tu wewe ulikuwa uifanye hiyo kazi, lakini upo kwa ajili ya mambo mengine, lakini sio hiyo kazi, kwa sababu kila kazi ina na maisha yake ya kuishi. Sasa kama wewe umepewa kazi hiyo ambayo unatakiwa kufanya, baadaye umerudi na mambo ambayo yanakufanya hiyo kazi usiifanye sawa sawa, kuna haja gani ya wewe kuwepo hapo?
Yikpe na Molinga, hata wewe unaweza kuifanya hiyo kazi hivi sasa barabara.
Mi niko na maarifa mengi sana mzee, sijisifu au wakati mwingine sisubiri kusifiwa, lakini niko na maarifa mengi sana, niko nafunga, niko na hivyo. Kwa hiyo yani hayo ambao wanayafanya hao, hakuna mi kwangu mimi hakuna maajabu.
Ken Mkapa akizungumza nami. Unajua uzuri wa huyu bwana ni kocha mchezaji. Ni alicheza kwa mafanikio kocha, anaujua mpira na umemsikia anasema position nyingi amecheza kwenye klabu ya soka ya Yanga. Amegusa maeneo mengi sana. Kwa Yikpe na Molinga anasema kwamba hawana maajabu kabisa, ni wachezaji wa viwango vya chini kabisa. Sijajua vilabu hivi vinatumia wachezaji hawa na ambao makocha Tigana kwenye kupata ushauri, kwa sababu hata saikolojia kuna kipindi nimezungumza nao wanawekwa kwenye kamati, lakini naona kama wanamezwa na maamuzi ya mwisho ya watu wa juu. Amegusa eneo la kwamba kuna watu wanaaminika ambao ndio wanaingiza chaka klabu hapa, unajua.
Yes, point yake ilikuwa msingi, kitu ambacho bado vilabu vyetu havina system ya kutumia scout kuweza kupata wachezaji. Kwa hiyo kwa maana moja au nyingine, hawa wenye taaluma ya ukocha wangelikuwa na upana pia kwenye scout na timu ikakubali kufanya nao kazi. Wale unapomtuma front mchezaji ambaye ameitumikia timu kwa ufasaha mkubwa, Ana uwezo wa kupointi mchezaji ambayo ni mzuri kwa rika aliyomuona nalo kuweza kumjoin kwenye timu. Lakini hivi vilabu vyetu viwili vikubwa ambavyo tunavitumia kama sehemu ya mfano, wakati wa kuja kwa usajili kuna mipaka, kuna engo ambayo inaweza kuwekwa. Siku za nyuma kwenye formality ya usajili ndani ya Tanzania hii ilikuwa ni kwamba unawezekana mchezaji ukaonwa na mtu mwenye uweledi mkubwa kwenye soka au former player maeneo fulani akapoint kwamba huyu mchezaji wakati wa muda fulani wa majaribio wa baadhi ya timu aende angalau pale akafanye majaribio. Sasa miaka hii unaona system ya majaribio haipo. Kwa hiyo ni vigumu moja kwa moja hawa kuweza kupata thamani yao kwamba amempoint mtu. Kwa mfano Mwalimu Kenny kwa sasa anafundisha Njombe Mji.
Yeah.
Sidhani kama Yanga wanaweza kuamini au kuheshimu kama yeye katika klabu yake atamuona mchezaji ambao anaweza na akafikirisha kwamba huyu level anaocheza kwenye timu quality yake sio ya klabu hii, nimpeleke mimi kwenye klabu ambayo nimeichezea mimi kwa heshima kubwa kwa muda mrefu, alafu akamkubali. Bado unaambiwa katika msimu wa usajili wa janja janja wanakuwepo wengi, wanatengeneza mipaka ya kutokufikiwa.
Wengi sana.
Leo akina Kenny wanazungumza kama former player wa club, lakini katika wakati fulani hawaifikii klabu yao, si ndivyo?
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo hili haliwezi kupokelewa moja kwa moja kwa sababu kama unavyoambiwa kwamba kuna mianya mingine ambayo watu wananufaika kupitia sajili mbalimbali, ni kitu ambacho kinaendelea. Lakini mimi bahati nzuri nimefanya naye kazi, ninamfahamu.
Yeah.
Nikupe kisa kimoja, anapotoa mfano wa mchezaji ambaye hata yeye anaweza kurejea akacheza vizuri. Kenny aliondoka Young Africans mwaka 1900 ilikuwa ni 97 98 hivi, si ndivyo? Ndo alikuwa anaondoka Young Africans.
Yeah.
Alikaa miaka 10 akakaa nje. Mwaka 2006 2007 kuna timu ya ambayo ilikuwa inakwenda, ilikuwa inakuwa daraja la kwanza daraja la kwanza, daraja la pili kwenda la kwanza hapa mjini, ikamuomba Kenny akaacha kucheza kwenye position ya namba 3 ambayo tulimfahamu, akaenda kucheza kama striker.
Yeah. Yeah.
Aliwafungia magoli mengi katika msimu, si ndivyo? Zaidi ya goli 10. Ndio maana leo anavonyanyuka na kusema kwamba mimi kwa wakati uliopo hata nikirejeshwa naweza kucheza, kwa sababu Young Africans pia wanamkumbuka kwenye dabi moja dhidi ya Simba, ilikuwa mwaka 92 nafikiri, alifunga goli moja la mbali sana, anamfunga Mwameja kutoka kwenye position ya fullback.
Bwana ana ujasiri huo. Hata Naam.
Ni mtu ambaye alikuwa na uwezo, alikuwa anapiga mipira iliyokufa. Kwa hiyo Kenny yeye mwenyewe alikuwa ni complete package ya mchezaji halisi.
Baba
Unajua, kuna siku wakati tupo na Zaka
Zaka Zakazi, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC.
Zakazi alikawazi kwamba katika projekti yao ya miaka 10 inayofuata wanataka kuwa na mkurugenzi wa ufundi, mtu ambaye atakuwa anapokea zile ripoti za walimu ambazo zinakuwa zimeandikwa kitaalamu. Kwa sababu moja kile changamoto kubwa ambayo tunayo kwa sasa hapa nyumbani Tanzania, hasa kwenye eneo zima la usajili, ni watu ambao wamekuwa wanahusika na usajili wamekuwa hawana utaalamu wa kuweza kuviona vipaji au namna gani ambavyo hii shughuli zimekuwa zinatakiwa ziweze kufanyika.
Yeah.
Kwa sababu mfano tuzungumze leo hii kocha Luka ML, si ndio? Anaiacha ripoti yake ya kina nani waondoke, kina nani waingie, kwa maana kwamba material ya wachezaji wa aina gani.
Yeah.
Hii ripoti anaenda kumpa nani? Je, kuna mtu, kwa sababu unaweza kawa umecheza lakini sasa hiyo kamati ya usajili ina watu sahihi, kwa sababu mimi kucheza football au kucheza football haikupi mandate ya kwamba wewe una uwezo wa kuingia sokoni na kwenda kutambua uwezo wa mchezaji fulani.
Kuna kamati ya usajili umequalify ya kabisa.
Na ndio maana mara zote unapokuwa upo labda na mtu au mkurugenzi wa ufundi, yule ndio mtu ambaye ataenda kuzungumza kwenye bodi kwamba kwa nini tunawahitaji hawa kulingana na ripoti. Ile ripoti yeye ataisoma kiufundi, tofauti na ambavyo ataisoma mtu ambaye labda kwa sababu tu ana hela ndio maana yupo kwenye kamati ya usajili.
Yeah.
Kwa hiyo ukimpa ukiwa una mkurugenzi wa ufundi, kwa sababu yeye ameiangalia team throughout the season, anajua mapungufu yapi, ubora uko wapi, na wachezaji wa aina gani.
Yeah.
Hata akipewa ripoti na mwalimu, anakuwa na uwezo wa kuianticipate na kutoa ushauri, wakaongea vizuri na mwalimu kiufundi, na wakaenda labda kwenye bodi ya utendaji kwenda kuomba pesa za usajili na usajili ufanyikaji.
Yeah.
Na ndio maana kipindi kile wakati kocha Hans anatajwa kwamba atakuwa mkurugenzi wa ufundi, japokuwa tunajua tu ilikuwa yani mpango tu wa kumfungulia mlango wa kutokea, lakini unaweza kuona kwa ubora wa mtu kama Hans kwenye position ambayo alitajwa, kocha yeyote ambaye alikuwa anafanya kazi Yanga, unavyoandika ripoti yako msimu umeisha na mahitaji yako, ukimpelekea mtu kama Hans, ina maana atatazama kiufundi na hata anavyoenda kwenye bodi kule ya utendaji, anavyoenda kuzungumza juu ya ubora na mapungufu ya timu na tunahitaji nini, ni mtu ambaye atazungumza kitu ambacho kitakuwa kimenyooka moja kwa moja.
Watu wakajua neema inakwenda ilikuwa mpango wa kumfungulia mlango wa kutokea. Yeah.
Lakini mfano mzuri Yanga msimu huu, anzia kwenye usajili wa dirisha kubwa. Njoo sababu hata dirisha dogo tunamzungumza Niyonzima, tunamzungumza na Bernard Morrison, Nchimbi ile pale haijalipa hata 40%.
Mbandanga Chimbi ndio umetiki.
Ukija kwa Tariq Seif the same.
Kwa hiyo eneo kubwa sana Yanga wamefeli. Kwa hiyo Ken Mkapa inawezekana kuna eneo kubwa sana na point. Aina ya watu pia ambao wamekuwa wanasimama kwenye hizi shughuli ni watu sahihi kwenye recruit team.
Na ndio maana kuna siku tulizungumza na Antonio Nugas, tulizungumzia hili swala sababu kundi la wachezaji wengi waliosajili mwisho wa siku wakina Balinya, sijui wakina Sadne, wote waliondoka na mwisho wa siku hatujui mikataba walioingia, lakini automatically kama unavunja mkataba kuna gharama zinaingia, watu wanakuja kudai baadaye.
Hasara hiyo.
Kwa hiyo tuliwaambia safari hii, tulimuuliza safari hii mnakwenda kwa staili ipi, lakini unaona kabisa kama mambo yanaharibika hivi sasa kuja ku sustain hapo baadaye, unajua itachukua muda. Kama mnachukua wachezaji kila siku alafu baada ya msimu mmoja msimu wa pili haulipi, mnatoa sio mnaingia, nafikiri itakuwa ni safari ndefu sana. Kwa hiyo wanachokipata hivi sasa wanayanga wanapaswa kuvumilia wakati wakitafuta njia sahihi ya kutatua matatizo yao ili baadaye waje kutulia na washindane, kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza mtaani huko hakukaliki mashabiki.
Mimi na opinion tofauti. Hichi kitu ambacho Yanga kipitia, turejee Yanga ya miaka 4 iliyopita. Kipindi Yanga ni power muscle ya mpira wa Tanzania. Kwenye timu yao ulikuwa unaona walikuwa wana wachezaji bora katika kila eneo kwa sababu Yanga walikuwa wana pesa. Leo hii table inasema meza imegeuka. Simba kwa sasa wana wachezaji walio bora kwenye position zote ndani ya uwanja na wanaoanza na ambao wako nje kutokana na nguvu ya fedha ambazo wanayo. Mimi naamini kama walipointi vizuri kwa Morrison kwa sababu walikuwa na nguvu ya pesa ya GSM, that's why wakaweza kwenda kumleta Morrison.
Yeah. Okay.
Simba wamesajili, hawana mkurugenzi wa michezo ama ufundi, lakini kutokana wana pesa, wana ushawishi, ndio maana wakaweza kumpata Kagere, wakaweza kumpata Kahata, Deokanda, wakaweza kupata wachezaji wote wazuri ambao leo hii Simba wanao.
Okay.
Likewise Yanga wakiwa wana pesa, wakienda sokoni wana uwezo wa kucompete kwa kumchukua mchezaji aliye bora, regardless wana mkurugenzi wa ufundi ama hawana.
Okay.
Money talks. Kama una uwezo wa kwenda kumshawishi, let's say yule mshambuliaji wao Eliete Makambo, ukampa ofa ambayo yeye na timu yake wanaweza wakakubaliana, definitely anaweza akarudi.
Kizuri kinaonekana.
Unaweza ukachukua pesa ukaenda hata Zimbabwe ukapata midfield mwingine mwenye uwezo mkubwa, pesa ikaongea, mchezaji akaja. Kwa hiyo mimi nafikiri Yanga wanapitia njia hii kwa sababu Yanga kipindi fulani walikuwa hawana pesa.
Lakini
That's why tukaona hata sajili walizofanya.
Unajua
Ayubu hata Manchester United ametumia pesa kuliko timu nyingine zozote.
Yes, tunajua
Kwa sababu hata Simba tunapozungumza kuna kundi kubwa sana la wachezaji ambao angalia Simba ndani ya misimu mitatu kama sio minne tangu Mo ameingia. Kila msimu Simba amekuwa anaenda sokoni ananunua wachezaji, si ndio, wa kutosha. Kuna ambao wamekuwa wanafunikwa. Kwa hiyo labda uniambie kwamba
kwa sababu Simba walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu uwezi ukaenda sokoni, unaenda unamchukua mchezaji, unaenda kumpa mkataba mwaka mmoja, umjaribu na mchezaji yeye wakati unamsajili hivyo, yeye kichwani pia ana mawazo yake kwamba okay, mimi naenda pale nipate spotlight, nionekane, niondoke. Hapo Simba ndio walipokuwa wanafeli kwamba unaenda kumchukua mchezaji kwa majaribio ya mkataba mwaka mmoja, anaondoka.
ndo failure ambayo tulikuwa tunaizungumza hapa.
Lakini Yanga ni moja kati ya timu ambazo ziliweza kumaintain wachezaji wao kipindi wana fedha. Waliweza kumaintain timu yao miaka 4 mfululizo. Ilifanya nini ligi kuu?
okay.
Walikuwa mabingwa miaka yote.
Ya alikuwa mapema.
Kwa hiyo kumbe Yanga wakiwa na pesa, wakawa na nguvu ya ushawishi sokoni, definitely wanaweza kwenda kupata wachezaji wazuri.
Pesa, kuwa na mkurugenzi wa ufundi, yote majibu yanaweza kawa, lakini kwa ukweli kwa Yanga walionayo hivi sasa hali mtaendelea kusema tunawachambua kila kukicha, hali yenu si nzuri. Mmesikia leo mnyama akiunguruma huko kwenye mitandao yetu ya kijamii, David Kampista, lakini